Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limehitimisha zoezi la kawaida la medani huku likiwa na mafanikio makubwa kutokana na uhodari ulioonyeshwa na maafisa pamoja na askari walioshiriki zoezi hilo. Akizungumza mara baada ya zoezi hilo lililofanyika eneo la Msata Bagamoyo mkoani Pwani, kwa niaba ya mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob Mkunda, mkuu wa mafunzo na operation jeshini Meja Jenerali Ibrahim Mhona amesema kuwa siku zote Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limekuwa likitoa mafunzo bora yenye hadhi ya kimataifa. Hivyo ni lazima kwa kila mwanajeshi kufanya mafunzo na mazoezi ya hali ya juu.
Hakuna kupigana vita ambako kutafanikiwa kama hakuna nini? Hakuna mafunzo. Kwa hiyo mafunzo ndio kila kitu. It's our daily food. Yaani mafunzo kwetu ni chakula cha kila siku. Tumeelewana eh? Kwa hiyo siku zote mafunzo lazima uyafurahie.
Naye kamanda wa Brigedi ya Mashariki iliyokuwa inaongoza zoezi hilo, Kanali Lucas Rioba amesema kuwa zoezi hilo limeleta mafanikio makubwa kwani limefanikisha malengo yote yaliyokusudiwa.
Kati ya malengo hayo mojawapo ni kuwajengea wakuu wa vikosi na vikundi mbalimbali chini ya brigedi uwezo mzuri wa uongozi, umiliki wa watu na vifaa katika uwanja wa medani. Kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa katika zoezi letu hili.
Nikiripoti kutoka hapa katika zoezi la medani lililokuwa na jina la Tuko Imara, Msata Bagamoyo mkoani Pwani, naitwa Sajini Hemed Athumani, SUMAJKT Online TV.